Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Bana, leo tuko nyumbani kwa dada yetu, dada Hadija. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Salama tu dada yetu, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Siku nyingi sana bana, hatujaonana na wewe, hatujui vipi pilika pilika.
Pilika zinaenda japo kidogo kidogo hivyo hivyo, tunashukuru.
Dada Hadija, behind the scene ulikuwa unalia. Tukasema bana, hili lazima tuwafikishie watazamaji bana. Vipi lakini? Unaweza kuelezea jinsi ilivyokuwa?
Yaani ndugu mtangazaji, sio hata nieleze vipi. Na matatizo tena matatizo makubwa sana ambaye sijajua nitayatatua vipi mpaka dakika hii. Ndio maana hata mlivyokuja kwanza nimewashukuru kufika hapa.
Ndio.
Inabidi tu niliweke bayana hili swala. Maana lishanifika shingoni.
Ndio. Okay, unaweza kueleza watazamaji.
Yaani jamani, mimi mwenzenu matatizo hayaniishi katika maisha yangu. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Yaani mpaka nakata tamaa kabisa. Sijui hata nifanyeje. Sasa yani yote tisa, sasa hili ni kiboko. Hili la sasa hivi ndio kiboko, yani kwa kweli linanikosesha raha. Yaani natamani sijui nichukue maamuzi gani. Bwana, kwanza mume wangu ana miezi kibao sasa hivi. Hayupo nyumbani. Juma. Matatizo mengi mengi yananifika, lakini Juma simuoni nyumbani. Najiuliza simu yake hapatikani. Najiuliza huyu mwanamume yuko wapi? Hivi hapa kuna mapenzi kweli hapa ndani? Haya mapenzi gani haya? Mimi sikujua kama Juma angebadilika kiasi hicho. Laiti ningejua mbele yangu nakoenda kuna kuwaje, mimi nisingemkubali. Nisingemkubali kabisa, maana ananitia katika majaribu mazito sana. Mwanamume kabisa mwenye upendo wa dhati na mke na mtoto. Huwezi ukaondoka nyumbani una miezi kibao, sijui 6, sijui sasa hivi 5. Hujui mke wako anaishi vipi, hujui mke wako anakula nini. Yaani wewe mwenyewe huko huko una relax tu, hujui maisha ya nyumbani yanaendeleaje. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Basi ndugu mtangazaji, kuna siku nilikuwa napita tu na safari zangu za hapa na pale. Kuna shemeji yangu mmoja akaniita. Rafiki yake kweli na mume wangu tu. Akaniita akaniambia, shemeji unaenda wapi? Nikamwambia naenda kuemea. Unajua rafiki yako ana miezi kibao nyumbani hayupo, napata shida. Nenda kutafuta chochote kitu mtoto ale. Akaniambia hebu njoo pembeni. Tukasimama pembeni, akasema njoo tutete. Basi kweli mimi nimekaa. Kuna sehemu tulikaa tu, tulisimama, yani tulisimama toka na kikuta cha mtu. Akaniambia shemeji, kwa kweli nakuonea huruma sana. Kwa maisha sasa hivi ukiwa na mtoto mume hayupo unapitia kipindi kigumu sana shemeji yangu. Nikamwambia ulijuaje shemeji? Ni kweli napitia kipindi kigumu sana kwa sasa hivi. Umeona? Akamwambia bwana sikiliza mimi nikwambie. Unaniamini? Nikamwambia nakuamini shemeji yangu. Una kifua? Nikamwambia nacho kama hiki unavyokiona. Vipi? Akasema sio hiki. Cha kuhifadhi nini? Maneno. Umeona basi? Nikamwambia wewe shemeji, wewe niambie kuna msiba? Juma kafa? Inabidi sasa nikataharuki kwa muda huo. Kama Juma kafa niambie shemeji. Akaniambia shemeji usipaniki bwana. Nikamwambia niambie kama Juma amepoteza maisha niambie. Maana ni siku nyingi sijamuona. Wewe niambie tu ukweli shemeji, usinifiche chochote. Mimi ndo mume wangu yule. Na mtoto naye mimi. Wewe niambie kama amepoteza maisha niambie. Akasema ah shemeji punguza makali. Kanituliza. Kweli nikatulia. Akaniambia hata hajapoteza maisha. Umeona? Ila bwana ninachokuomba kuwa makini na nani? Na mama yako. Mamangu kafanyaje? Ah, wewe kuwa naye tu makini. Nikamwambia mbona mimi nipo makini vizuri tu na mama. Mama mimi najua siku zote ni mchawi. Na hii mama mimi hawezi kunizidi kwa uchawi kutokana nini? Sasa hivi vitu vyote kanikabidhi mimi. Akasema sio huko shemeji. Iwa mimi nimeshakutahadharisha tu kuwa makini, mpeleleze mamako. Niambie shemeji, mbona niweka dilema, imekuwaje? Akaniambia a mimi nishakwambia hivyo, akili kichwani mwako mwenyewe mkubwa utaelewa. Kwa kweli tukaagana pale, lakini siko sawa. Kichwa kinaniuma, mawazo kibao.
Mama ana nini? Mama ana shida gani? Au yaani mambo mengi tu kibinadamu lazima ujiulize. Basi kesho yake tena mimi nikasema hapana. Kuna nini? Bado najiuliza, sijapata jibu. Siku zinazidi kwenda. Lakini kuna siku nimelala. Kuna siku nimelala kama mishale ya saa 6 hivi. Yaani kama kuna kitu tu kinaniambia, hii Hadija amka, amka uende kwa mama, amka uende kwa mama. Nikasema haijatokea maisha yangu yote nilale hivi kitu kama kija kiniamshe niende sehemu fulani. Lakini siku hiyo Hadija nenda kwa mama, amka amka amka. Sikupata usingizi. Yaani nimevumilia nikasema labda ni njozi tu za hapa na pale. Ngoja nijitahidi. Sijapata usingizi hivi ndugu mtangazaji. Mpaka saa ngapi? Saa 7. Nikasema hata lisemwalo kichwani mwangu litakuwepo. Nini mamangu kitu gani kimempata? Sikutegemea kama nitamkuta labda mamangu ana shida gani wala nini. Nikajua tu mamangu ana matatizo yake binafsi.
Mm.
No. Tunajua sisi tunapigwa vita sana na wachawi wenzetu na waganga. Kwa mimi nikajua tu basi kabisa mama Hadija kuna kitu kitakuwa kimempata. Labda kuna mtu kamtesti au vipi. Ngoja nifanyaje tu niamke. Nikamwacha mwanangu kwa sababu sio mbali sana. Nikasema ngoja niende.
Usiku huo.
Usiku huo
Mm.
mpaka kwa mama. Ngongongo. Ngongongo. Nani? Ngongongo, sikuongea. Yaani kama Mungu jamani, jamani Mungu nyinyi wa ajabu, kama kitu chako ambacho Mungu kakukusudia ukikamate, unakikamata. Sikuongea. Nani nani? Mimi naendelea kugonga tu, naendelea kugonga tu. Mama Hadija kaona hii sasa kero. Ngoja nitoke. Kutoka eti anafungua tu mlango, mimi nikaingia. Yaani kama mfano, yani kama vile mtu ambaye yani mwenye hasira fulani, yani muda huo kama dukuduku limenijaa, yani nashangaa muda huo. Nimebadilika kiasi hicho. Maria, wewe vipi? Nikamwambia nimeamua kuja hapa ndani leo. Hivyo saa hizi usiku unakuja kufanya nini? Nikamwambia tena chumbani kwako. Kuna nini? Akawa anaweka nini? Vipingamizi. Kuna nini? Kuna nini sio nini? Nikamwambia tena chumbani kwako, sitaki maelezo. Yaani muda huo yani I see. Kweli kama kuna kitu chako ndugu mtangazaji unakibaini, Mungu kweli anakuwekea wepesi.
Mm. Mm.
Nikamwambia sitaki maelezo, tu chumbani kwako. Mimi nimeota una matatizo, twende. Ah, chumbani kwangu huwezi kuingia. Kumbe ndugu mtangazaji anazuia mimi nisiingie chumbani kwake, kumbe ndo kuna Juma
Mm. Ah, usiku huo.
usiku huo. Yaani ni maajabu sana.
Mm.
Akaona goma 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 mpaka yani muda huo tena nikasema mimi wewe, mimi hapa nitaingia chumbani kwako.
Mm.
Nikafanya kuforce kuingia, ndo nikakutana na Juma. Ndugu mtangazaji, sikutegemea katika maisha yangu yote, sikutegemea Juma chumbani kwa mamangu. Mungu wangu, Juma,
Na wakati huo ulikuwa hujui chochote kinachoendelea humo ndani.
nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Mimi pale nyumbani, unajua kuna chumba ambacho mama anasema kile chumba asikifungue mtu yote zaidi yake yeye.
Mm.
Ehe, kile chumba asikifungue mtu yote zaidi yake. Kumbe mama kile chumba ndo anavyochukua hawa watoto wa watu, anaweka mule ndani, kuna vitu anawafanyia. Chumba chake hicho ni cha siri ambacho hataki mtu yote aingie mule ndani. Usiku ndo anawachukua anaenda kulala nao. Mchana nini anawafungia katika chumba cha siri. Na iko chumba mimi muda mwingi toka bado nipo mdogo.
Mm.
Chumba kile mimi nakiangalia muda wote kina kufuli.
Mm.
Muda wote kile chumba kina kufuli. Nashangaa mama, hiki chumba kina nini? Bora ingekuwa kijijini tungesema kichumba labda kimejaa mahindi, kimejaa mpunga au mtama, labda anafunga watu wasiende kufanyaje, kuiba. Lakini kwa mjini hapa chumba unakifungia muda wote masaa 24, hutaki mtu aingie ni zaidi yako wewe. Chumba cha aina gani? Mimi haya yote sikuyagundua. Ila nilipokuja kumuona Juma chumbani kwa mama, tena akiwa amevaa boxer tu.
Mm. I see.
Ndugu mtangazaji, nimeumia. Nimeumia. Hivi mama kweli wakunifanyia hivi mimi? Yani ndugu mtangazaji, yani mpaka mama mwenyewe yupo mlangoni pale anamfuata mama. Ni kitu gani unakifanya na Juma? Mama anaanza ile kutetea, mwanangu, mwanangu sikumchukua kwa ubaya. Ukumchukua kwa ubaya ulikuja kunishirikisha. Kama mwanangu namuomba mkwe wangu akanifanyia kazi fulani au balbu chumbani imeharibika. Aje kutengeneza. Na balbu kataka kutengeneza akae hivi na boxer tu.
Mlikuwa mnafanya nini mama? Inabidi sasa mama mimi nikamkunja. Yaani muda wote tena nishapoteza mwelekeo. Naambia mama mimi yani wewe leo sikuachi. Mpaka uniambie ukweli nini kinachoendelea. Ndio mama sasa anakuja kunisimulia mimi, ananiambia mwanangu ilitakiwa yani mimi hapa natakiwa kufanya, yani ye mama anachukua vijana kwa sababu ya kuwafanyia kafara.
Mm. Mm.
Yaani sio kimapenzi, ni kafara. Na ilitakiwa ni hata mimi anitoe kafara.
Mm.
Umenielewa ndugu mtangazaji? Mimi anitoe nini? Anitoe kafara mimi. Lakini alivyoona mimi imeshindikana ndo akamchukua Juma.
Mm.
Umenielewa ndugu mtangazaji? Ndo akamchukua nani? Juma. Sasa kafara gani chumbani afu na boxer? Ndo hapo mimi mama bado kanidanganya, mama mimi bado kanidanganya. Yaani kaniweka mimi njia panda. Kuna vitu vyake ambavyo anavifanya na Juma, lakini mimi mama bado hajanipanga. Kusema eti kafara, sijui anataka kumchukua kafara baada, yani ananifariji madai yake, mwanangu, ingetakiwa nikufanyie wewe kafara, lakini na kuonea huruma nimeamua kumchukua Juma, fanyie kafara. Si kweli. Kafara chumbani tena na boxer?
Mm.
Abada.
Kwa hiyo dada Hadija, unataka kusema ulimpiga mama yako mzazi?
Nilimkunja tu alafu nikamwacha, sikumgusa. Nikamkunja nikamwacha. Baada ya kuniambia, baada ya kunifariji, maana mimi naona kama kunifariji. Baada ya kuniambia, oh, Hadija mwanangu, itakiwa nikutoe kafara, lakini imeshindikana, nimeamua kumchukua Juma, wewe na kuonea huruma. Ndio muda huo mimi nikafanya, nikamwachia. Lakini mimi najua mama ni faraja tu. Mama ana siri ndani yake, yeye na Juma.
Dada Hadija, unasema ulienda usiku. Ulikuwa ni usiku wa saa ngapi?
Nakwambia nimeanza ile msukumo.
Mm.
Msukumo unatoka saa 5. Msukumo unaenda kwa mamako, nenda kwa mamako, kuna kitu kume, nenda kwa mamako, kuna kitu kule. Mpaka saa 7 ndo nimetoka nyumbani baada ya msukumo kuzidi wa nafsi. Ndo nikatoka pale nikaenda kwa mama Hadija.
Na wakati huo wewe ni msukumo tu, msukumo tu, msukumo tu, ili hali hujui nini kinachokupeleka. Huoni kama labda kuna kifo kilikuwa kinakuita?
Hapana.
Mm.
Hapana. Kama kifo kingenifika potelea mbali, kwa sababu si binadamu tumeumbwa kufa. Ushanielewa ndugu mtangazaji? Kwa siku kwanza sikuwa na roho hiyo eti labda na kifo kitanikuta. Hapana. Nikajua tu mama yangu kuna tatizo limemkuta.
Okay, dada Hadija, una muda gani na mume wako? Yaani muda gani mume wako ameondoka na haonekani? Kwa sababu sisi kwa kweli hatukumbuki. Tuna muda mrefu hatujaonana na mume wako. Je, unakumbuka kwamba ni muda gani? Ni miezi mingapi? Ni miaka mingapi? Ni wiki ngapi hayupo nyumbani?
Karibuni miezi 6 sasa hivi hayupo nyumbani.
Miezi 6. Na ulikuwa unawasiliana naye labda kwa njia ya simu, labda ndugu zake, wazazi, marafiki, kuna njia yote ambayo unawasiliana naye kujua kwamba mume wako yupo wapi?
Nikwambia kitu ndugu mtangazaji, hakuna ndugu ya mwanamume sasa hivi ninayemwamini.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ni kipindi naumwa, mama yake kamtoa Juma hapa naumwa miguu, kipindi kile nimeoza miguu.
Mm.
Kamtoa hapa kampeleka kijijini kaenda kumtafutia mwanamke. Ina maana ndugu wa kule hawajui kama Juma kaoa. Wanafahamu ndugu wote kama Juma kaoa na ana mtoto. Lakini walidiriki kumficha Juma kule kumtafutia mwanamke. Kwa hiyo yani kifupi tu sitoamini ndugu wa mwanaume yoyote hata kumuuliza chochote juu ya Juma.
Mm. Ah.
Ehe.
Okay, umesema kuwa shemeji yako alikuita pembeni na akakwambia kuwa makini na mama yako. Wakati huo huoni kama shemeji yako alikuwa anajua Juma yupo wapi? Na kwa nini usingeendelea kumuuliza kwamba emu labda usingemfuata nyumbani mkakaa chini mkaongea ili aweze kuambia mume wako yupo wapi? Au wewe hilo ukulijua?
Hilo mimi sikulijua. Yaani kwanza sikufikia fikra hiyo ya kwamba mama anaweza akafanya vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sikuwa na mawazo hayo hata kidogo. Ndio maana tukaishilia pale, kila mtu kashika time zake.
Okay, sasa umeshazijua habari kuwa mama yako anatembea na mume wako. Ni hatua zipi ulizozichukua?
Ndugu mtangazaji, bado nipo katika njia panda kutokana nini? Mama alisema alitumwa anitoe kafara mimi.
Mm.
Lakini mimi kwa sababu ya mizimu kule imekataa, inatakiwa mume wake ndo akamchukua Juma. Hayo ni maneno ya mama.
Mm.
Sina uhakika nayo, ila bado nipo katika upelelezi.
Okay. Umeshaongea na mama yako mara ngapi baada ya tukio kutokea? Yaani namaanisha usiku ule ulikuwa umepaniki, kwa hiyo hata chochote alichokuwa anakuambia ulikuwa ukielewi. Je, umeshamfuata mkaongea naye tena?
Sikumtafuta tena, ila nitamtafuta leo jioni hivi, tunaweza tukakaa aniambie vizuri nini kinachojiri yeye na Juma.
Mm. Kwa hiyo unatuahidi kuwa kuna habari njema inakuja.
Nitawaelewesha tu kila kitu.
Lakini sisi tukwambie usije ukampiga mama yako, yule ni mama yako mzazi.
Siwezi, na ndio maana mida ile nilivyokuwa na hasira, nilivyomshika hivi, baadaye tena yani nikamwachia. Si unajua mzazi ni mzazi. Wanasema mzazi hakosei, lakini kwa mama Hadija hapo kakosea kumkuta nani mume wangu kule ndani.
Okay, dada Hadija, kuna watazamaji wanakutazama, neno moja kwao.
Mi sina neno, ila endeleeni tu kufuatilia. Ndawajuza kila kitu, kama mama alitembea naye au ni kafara kweli, mtajua.